Na mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, uhali gani? Karibu pia. Tukiendelea kukuhabarisha leo hii tunakusogezea moja kati ya taarifa muhimu kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi, kamanda huyu Hassan Nasir, akitoa taarifa ya takriban juma zima hili, matukio kemkem ambayo amepata kuchukua nafasi katika mkoa wake wa kipolisi. Akianza na matukio yaliyochukua nafasi katika juma hili, moja kati ya tukio zito ni kutupwa kwa kichanga, lakini pia gari la pigwa moto. Wapi huko? Huyu hapa kamanda akitiririka na matukio pia.
Tarehe 5 mwezi wa kwanza majira ya saa 11 alfajiri huko Mwembe Njugu, watu wasiojulikana wamechoma moto gari yenye namba Z854 HJ ruti ya Fuoni inayomilikiwa na Bwana Abdallah Ali Musa na kuungua sehemu za mashine, vioo. Hasara katika moto huo bado hatujaijua, lakini upelelezi unaendelea. Kuna taarifa ya kifo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2018 saa 7 mchana huko jengo la hospitali ya Fuoni. Jengo la hospitali ya Fuoni umeokotwa mwili wa mtoto mchanga wa kike anakadiriwa kuzaliwa usiku tu wa kuamkia tarehe 7 kwenye mfuko wa kitambaa umetupwa. Upelelezi unafanywa kumgundua mama huyu.
Katika hatua nyingine pia kamanda akapata wasaa kuelezea baadhi tu ya operation za kipolisi katika mkoa huu kwa takriban juma zima hili. Hakusita kuweka bayana baadhi ya changamoto katika safu nzima ya mihadarati, akielezea jinsi gani pia watu walivyotiwa mbaroni. Moja kati ya vitu vikubwa vilivyowashtusha watu leo hii ndani ya ofisi ya kamanda mkuu wa jeshi la polisi Zanzibar mkoa Mjini Magharibi ni kunaswa kwa kijana akiwa na wastani wa polo zima kwa maana ya kiroba na nusu kilichojaa majani yanayosadikiwa kuwa ni bangi.
Tarehe 2 tulifanya operesheni kituo cha polisi Mwanakwerekwe, tulimkamata Hamid Talibu Mahadhi 40 akiwa na nyongo 11 za madawa ya kulevya. Tarehe 3 tena hiyo hiyo Amani tulimkamata Suleiman Ibrahim Yusuf ana miaka 19 tu akiwa na kipolo kizima, kipolo kimoja na nusu cha bangi. Sasa waandishi mnaweza kuona bangi kipolo kimoja na nusu. Maana ingekuwa majani ya ng'ombe basi ng'ombe ingeshiba.
Katika wasaa wa maswali pia na waandishi wa habari, kamanda alipata kutolea ufafanuzi moja kati ya hoja ngumu ya matamko mbalimbali ya viongozi waandamizi wa serikali hii, akiwemo na yeye mwenyewe kukomesha biashara bodaboda katika mkoa wake, lakini bado changamoto kubwa inashuhudiwa na bodaboda zikiendelea kutamalaki kila kona ya mkoa husika. Ana tamko gani kamanda juu ya hili?
Tatizo yalikuwa mengi. Kimoja kwa identify ipi bodaboda ipi si bodaboda, kwa sababu nia ni kutekeleza agizo la serikali na agizo limeshatoka na sisi tumelitii, lakini lazima tuone uhalali wa kuendana nalo. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ameliona hilo na ameridhia. Tukutane sasa wadau kama watu 8 hivi, tukalipange na tutaanza upya. Kama ubodaboda basi watu waache ubodaboda, kwa sababu tupo na tutachukua watu wa muda mrefu.
Na hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu hatuna tena la ziada kwa sasa. Pia tukusihi uendelee kutufuatilia, kulike, kushare na kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.